Wanataka kuwasha umeme wawaone wake zao vizuri, waweze kuwasha umeme na waone wake zao vizuri usiku. Hata we kina mama, siku nyingine umekuwa ukitamani kutabasamu hata usiku ufurahie, lakini kwa sababu hakuna umeme ni giza tupu, hayo mambo hayatokei. Mimi nitawaletea umeme. Kina mama oye! Wanaume unguruma! Wanaume oye! Mimi nitawaletea umeme ndugu zangu wa hapa, ili tuondokane na kiza ambacho mara nyingi kinakuwepo usiku. Lakini vile vile nitahakikisha ninaboresha huduma za afya, hasa kwa wazee ambao wanatakiwa kuingia kwenye msamaha pamoja na watoto wadogo wenye umri chini ya miaka 5. Nitahakikisha ndugu zangu Wakeza, wazee wote wenye sifa za kupewa vikadi vya kuingia kwenye msamaha wa matibabu wanapewa vikadi hivyo na wanaingia kwenye huduma hizo za matibabu ya msamaha. Nitahakikisha watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni, miongozo ya nchi hii, watoto hao wanatakiwa kutibiwa bure. Nitahakikisha watoto hao wanatibiwa bure. Vile vile ndugu zangu Wakeza, nitahakikisha madawa yanapatikana kwenye zahanati, dispensary na vituo vyote vya afya ndani ya wilaya ya Ngara. Kazi yangu kama mbunge itakuwa ni kufuatilia lini mzigo wa madawa umeingia kwenye jimbo letu, mgawanyo wa mzigo wa madawa, lakini nitaweka utaratibu wa kutoa taarifa kwa wananchi kwamba madawa yapo, na nitaelekeza watumishi wote wa kada ya afya kuhakikisha wawe wanafuatilia ule mzigo wa madawa unapokuwa unaisha, wapeleke maombi mengine mapema. Sio mtu unaenda unaumwa unakuta madawa yameisha. Jambo hilo mimi sitalivumilia kama mbunge wenu. Nataka muda wote mnapoumwa, ukienda hospitali ukute madawa yapo. Hapo vipi? Wanaume hapo vipi? Lakini vile vile nitaenda kuomba watuongezee watumishi wa kada ya afya. Watumishi ni wachache. Watumishi wa kada ya afya ni wachache. Akiumwa na yeye ni binadamu, akiumwa wengine wote mnakosa huduma. Nitaenda kuomba watuongezee waganga. Sisi huku tunaita waganga. Kugira waganga babebeshi. Hapo vipi?